Drop it.
Naam, ni wakati mwingine tena kama kawaida, hizi ni stori za 7 na mimi ni Brands TZ. Leo nipo na hii nyingine ambayo inamhusu dokta mmoja ambapo yeye alirudisha maisha ya mtoto aliyetoka kuzaliwa, ambapo alikuwa hapumui kabisa na alikuwa anaonekana kama tayari ameshafariki, lakini kutokana na juhudi za huyu dokta kutokata tamaa na kumpambania huyu mtoto, huwezi amini kabisa, uhai wa huyu mtoto ulirudi, kitu ambacho kilitazamwa kama miujiza baina ya watu kwenye mitandao. Unataka kujua kuhusiana na hii story ilikuwaje na vitu vingine? Acha nikuelezee vizuri kabisa. Dokta huyu ambaye bado hajatajwa jina katika mitandao, klipu yake inasambaa sana ikionyesha jinsi ambavyo alirudisha uhai wa huyu mtoto aliyekuwa akidhaniwa kuwa tayari amefariki. Ndiyo maana watu wengi wanasema daktari ni mtu muhimu sana duniani. Video hii ya kutia matumaini inaonyesha jinsi ambavyo daktari huyu alivyomwokoa mtoto huyu katika hatari ya kufa. Na wengi waliita huu ni kama muujiza. Video hiyo ilisambaa kwa haraka sana kwenye mitandao, ikigusa mioyo kila mahali, ikionyesha kujitolea kwa ajabu kwa dokta huyu katika kazi yake. Video hiyo ilienea kwenye mitandao ya kijamii kote duniani. Maelfu walisifu kitendo cha kishujaa cha daktari huyo, huku maoni yakiwa yamejaa shukurani za kustaajabisha sana. Ni ukumbusho wa nguvu wa jinsi vitendo vya haraka vya mtu mmoja vinaweza kuleta mabadiliko katika maisha ya mtu. Wakati huu hauangazii tu umuhimu wa CPR. CPR ni kifaa ambacho kinaweza kusaidia kuokoa maisha wakati wa mshtuko wa moyo, wakati moyo unapoacha kudunda na hata unapopiga vibaya sana kwenye usambazaji wa damu kwenye ubongo na viungo vingine muhimu. Baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii waliweka maoni yao, akiwemo huyu aliweka maoni yake na kusema kwamba watoto wengi kama huyu huenda hudhaniwa wamefariki na madaktari bila hata kuonyesha juhudi zozote za kuhakikisha kama ni kweli watakuwa wamefariki. Mtoto huyu ambaye alisaidiwa, nadhani kitendo hiki hatokuja kukisahau kabisa katika maisha yake, kwa sababu hizi ni video zipo zinaishi, lakini pia kwa wazazi wake ambao tayari walikuwa wamekata tamaa kwamba mtoto wao amefariki. Huu ni kama ufufuo bana. Mimi nakuachia uitazame video hii, alafu utakuja kuniwekea comment, una maoni gani juu ya hili, au sio? Hizi ni stories za 7 na mimi ni Brands TZ.